Sana studio na mtazamaji wetu wa habari za saa, tuko katika eneo hili la Kimara Mwisho, watu wakiendelea kuburudika, lakini tufahamu pombe hii inaitwaje? Pombe hii Butua ndo nini?
Butua inasukwa, inapikwa kwa sukari na ina eliako nzuri.
Fungua tuone.
Sikiliza inaimbaje? Zamani sinikisi. Yaani inapikwa vizuri sana na iko sehemu safi.
Bei gani?
500 ndiyo.
500. Kwa siku unakunywa vingapi?
Nakunywa tatu kwa ajili ya kuendelea na kazi zangu. Nikirudi na kunywa mbili, naingia nyumbani kwangu kulala.
Haileweshi wala nini?
Wala
Uko vibe. Unafanya shughuli gani?
na kotaga makopo, na fua nguo kwa watu, na toa uchafu, kila kazi nipo.
Kwamba ingredients hizo zinazotumika kwangu mimi, sijui kwa wengine, yani unakunywa lakini still kuna problem inatusababishia
Tatizo ni nini?
tatizo. Kukojoa, unakojoa sana usiku, huwezi kulala. Sasa ndio hizo ingredients tuangalie, aidha afya ya mtu au wamezidisha umu au nini, sawa. Kwa sababu inafikia hatua mtu unalala asubuhi kinywa hii, ukienda kulala asubuhi mpaka unaamka dumu la lita 5 lile mkojo unajaa. Binadamu kweli umekunywa pombe utakojoa mkojo kiasi gani?
Na kwa nini unaendelea kutumia kama unaona kama haiku?
Nishawaambia tunakwenda kupima figo sasa, na wengi hapa ni wagonjwa wa figo hapa. Kwa sababu ya hii nimemaliza.
Nakushukuru sana mtazamaji wetu wa habari za sasa, tuendelee. Asante sana. Tuendelea kutizama baadhi ya wadau hapa wanaotumia kinywaji hichi ambacho ni maarufu kwa jina la Butua.
Ladha yake kama bia tu, kama bia, kama bia.
Unakipendea nini hasa?
Nakipenda kwa sababu yani kwamba kimenilea. Mama alikuwa anauzaga hiyo kitu zamani, miaka ya nyuma, marehemu mama.
Akitokea mkoa gani?
Morogoro, Morogoro.
Na kiko Dar es Salaam sasa hivi.
Ndivyo Dar es Salaam sasa hivi.
Umejuaje kinatengenezwaje kinywaji hiki?
Hiki kinywaji huwa wanapika, naonaga wanapika majani ya chai, wanatengeneza na majani ya chai na sukari basi na hamira.
Jina maarufu unahitaji wewe?
Wanaita butua hapa lakini ni wanzuki.
Ni Wanzu kwa Morogoro sasa hiyo.
Yeah. Wanaita butua.
Nakushukuru sana. Na mtazamaji wetu wa habari za saa, ni baadhi ya wadau ambao wanatumia kinywaji hichi ambacho maarufu zaidi hapa ni kwa jina la Butua. Lakini usalama wa chupa, usalama wa kinywaji hichi ukoje? Nini kifanyike pengine kuboresha ama kuzuia ili kuepusha afya za watu kuingia katika matatizo? Mimi ni Jackline Silemu, mwenzangu Nelson Chimoka, kwako studio tafadhali.